Alikuwa anatolea mfano wa upinde. Wakati anatolea mfano wa upinde, mshale katika upinde ili uende mbali lazima uvutwe urudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua ni kitu gani, lakini alipotolea tu ule mfano nikawa nimevutwa kwa Anko Dani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikawa tu nasikia kumwombea Anko Dani katika huo mfano wake nani mtumishi Oden alivyokuwa anatoa. Nikawa tu nasikia kumwombea Anko Dani, nikawa tu nasikia kumwombea Anko Dani, nikawa tu nasikia kumwombea Anko Dani. Na hata sasa hivi wakati tunaingia kwenye maombi, wakati naomba kwa ajili ya Anko Dani, kuna sauti ikawa inaniambia kwamba hata dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo namwambia Anko Dani, ili ung'ae lazima upite kwenye moto. Yaani ili ung'ae lazima upitishwe kwenye moto, lazima upate shida ndipo ufikie utukufu wa Mungu. Na unapopata shida kuna utukufu mbele yako. Kwa wakati niko naomba nilikuwa nasukuma sana kumwombea Anko Dani na huu mfano aliotoa mtumishi Oden, yaani nilikuwa nimesukuma sana kwa ajili ya Anko Dani, lakini Mungu ana makusudio na wewe na Mungu tayari ameshafanya. Amina. Asante.
Yakobo 5:19 mpaka 21. Ikiwa mtu atamleta mtu aliyepotea, mtu huyu atakuwa ameficha wingi wa dhambi zake kuzimu. Yaani wewe kwa kumleta mtu aliyepotea ukamleta kwa Yesu, umekomboa dhambi zako na umejikomboa na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kila mmoja atamke neno. Haujui shida yake, lakini Mungu wa mbinguni anajua. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo tena. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu Mungu ambaye umemleta siku ya leo hapa. Tujue ya kwamba Bwana una makusudi, na makusudi yako daima Bwana yatatimia daima, kwa maana imeandikwa, utakusudia neno lolote nalo litathibitika, na yale yote Bwana uliyoyakusudia Mungu hayatarudi bure, kama vile semavyo katika Isaya 55 mstari wa 8 wa 9 na wa 10. Mungu neno lako halitakuwa bure. Katika jina la Yesu Kristo, hata neno lililomwagika siku ya leo likafanyike ukombozi kwa ajili ya mtumishi wako huyu, likafanyike ukombozi kwa ajili ya Danieli. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, tunatamka neema ya kukombolewa, tunatamka neema ya kufunguliwa, tunatamka neema ya kurudishwa tena, tunarudisha katika jina kila kilichopotea juu yake, kila kilichokwamishwa katika jina la Yesu, mafanikio yake yote katika jina la Yesu Kristo. Mimi kama mtumishi wako Mungu ninamuungamanisha na madhabahu, ninamuungamanisha na wewe Bwana katika jina la Yesu, ukamfungue katika jina la Yesu, ukamponye katika jina la Yesu, hitaji la moyo wake akalipokee mara moja, hitaji la moyo wake katika jina la Yesu akalipokee mara moja katika jina la Yesu. Hitaji lililonalo Bwana, mimi siwezi nikalijua, lakini Bwana unajua nini anakihitaji. Katika jina la Yesu Kristo, ninakataa uvamizi wa kila aina, ninakataa kila uvamizi katika jina la Yesu. Angalia hata watakatifu wako Mungu wa mahali hapa, wote wamenyosha mikono juu yake, wakiwa kama ni ishara ya kuomba Bwana ushuke kama ulivyoshuka kwa wengine, kama ulivyoshuka kwa wengine, shuka juu yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, tunaamini Bwana umemtendea. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amini kwamba umepokea.